Huu ni ujumbe kutoka Okhotsk, Magharibi mwa Pasifiki, ambapo Urusi na China wameungana kwa mazoezi ya kijeshi. Kikosi cha meli za kivita cha Urusi na jeshi la wanamaji la China waliingia katika bahari ya Okhotsk, Magharibi mwa Pacific, kama sehemu ya mazoezi ya pamoja ya kijeshi ya majini. Shirika la Interfax la Urusi liliripoti Jumanne likinukuu huduma ya vyombo vya habari vya Pacific. Wakati wa safari ya baharini, kikosi hicho kilitekeleza majukumu ya kufanya mazoezi ya pamoja, kukabiliana na boti zisizo na rubani za adui wa bandia, kufanya upelelezi na kufuatilia hali ya uso wa bahari kwa kushirikisha helikopta za meli. Interfax iliripoti ikinukuu huduma ya vyombo vya habari. Urusi ilisema Jumanne kwamba ilianza mazoezi ya pamoja ya kivita ya Urusi na China yenye jina la Beibu au Interaction 2024 ambayo yatahusisha silaha za kupambana na ndege na manowari. Meli kubwa za kivita za Urusi za kupambana na manowari, Admiral Panteleyev na Admiral Tributs, pamoja na Koveta MPK 82 na MPK 107 zilikuwa kati ya meli zinazoshiriki katika mazoezi hayo, Interfax iliripoti. China iliwakilishwa na meli za kivita za kuharibu manuari Xining na Wuxi, frigate Linyi na meli ya ugavi ya Taihu, shirika hilo liliongeza. Pia Interfax iliripoti kuwa meli hizo zitatekeleza kufyatua risasi za mizinga pamoja na matumizi ya mifumo ya silaha za kupambana na manuari na ndege kwa mpango wa pamoja. Bahari ya Okhotsk ipo kati ya rasi ya Kamchatka ya Urusi upande wa mashariki, visiwa vya Kuril upande wa kusini mashariki na kisiwa cha Hokkaido cha Japan upande wa kusini. Mkono mmoja hauchinji ng'ombe. Leo ni kuache na ujumbe huu kutoka Okhotsk, Russia. Mimi ni Hassan Magulumali na hii ni Media Wire Express.